Wazo letu la juma tunalipata katika kitabu cha Mathayo 9:20. Katika wazo hili la juma kuna neno nzuri sana, Yesu amekuona, shida lako limepata suluhisho. Katika mashairi haya ambayo tumesoma hapa, huyu ni mwanamke aliyesumbuka sana na magonjwa. Alikuwa na dereglement ya siku zake za mwezi. Biblia inasema ya kwamba alitoka damu muda wa miaka 12. Ni sawasawa na gisi unaweza kuwa na shida zako, magumu mengi yamekawa, tatizo hili linatokea, hili linaisha na lingine linatokea. Lakini katika wazo letu la juma nataka nikuambie maneno haya. Kwa verse ya 20 inaonyesha ya kwamba imani ya mwanamke kwa Mungu ilimuponya. Shikilia imani yako, kamatilia imani. Imani hii itaendelea kugeuza kila chochote kile ambacho kinakusumbua katika maisha, na utaona amani na salama. Jambo la pili ni kwa verse ya 22. Mungu ana uwezo wa kubadilisha shida lako ambalo limekuwa kwako kilo, ambalo limekawa, limemaliza miaka na miaka. Huenda umesahau, huenda umeanza kukata tumaini kusema ya kwamba hakuna Mungu, lakini nataka nikuambie ya kwamba Mungu ana uwezo wa kubadilisha. Anataka leo amekuona na shida lako litapata suluhisho. Kwa verse ya 23 hadi 26 ni wakati hakuna tumaini tena, Mungu anatokea ili amalize shida zako. Najua kuna mara tumaini linakatika kabisa, hakuna tena tumaini la kuishi. Mwanamke huyu alikuwa amesumbuka miaka mingi, lakini Mungu aliendelea, alimuona. Ukisoma Biblia inasema ya kwamba alipata muda wa kumtazama, alimtazama. Na leo Mungu amepata muda wa kukutazama sababu ya shida lako, na ninakutangazia ya kwamba shida lako linataka kupata suluhisho, maana Mungu ni kwa upande wako. Basi Mungu akuwezeshe na Mungu akusaidie uelewe kitu kimoja, ya kwamba Yesu amekuona, shida lako limepata suluhisho, hata kuachilia. Na sababu ya hii ubaki mwaminifu sawasawa huyu mwanamke ambaye alibaki mwaminifu kwa Mungu na imani yake ilimuletea uponyaji. Na katika jina la Yesu Kristo na kutangazia kwamba Mungu anaondoa karibuni shida lako. Amina.